Ndugu mtazamaji, hawa unaoona ni samaki aina ya mumi ama kambale. Wengine sasa hivi hawa ni wadogo, watoto wadogo, na hawa ni baada ya katika umri kama huu, ina maana wana matumizi yake. Utakuja uone na kwa nini sasa wanakusanywa, na hii ni ndoo tayari wamekuwa wamekusanywa, na hapa wamewekwa kwenye beseni, na tunachambua na utaelezwa na mtaalamu hapa kuhusiana na hawa samaki wanatumika kufanya nini, na sasa wewe unaweza ukawatumiaje sasa katika kuwafuga ama unaweza kuwafugaje, wanakula chakula gani? Naona kama hivyo, naona anaruka huyo, naona wanavoruka, wako wengi sana humu ndani kwenye ndoo. Na tofauti yao na sato, kwa mfano sato wengi, sato samaki wengine wanaitwa sato, au wana tofauti gani na sato? Unaona? Kwa hiyo mtaalamu hapa atakuja kutueleza vizuri hawa ni nini. Karibu AJEFarms Mashamba yanayotembea, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe kwenye account yetu ya YouTube ili uweze kujifunza fursa mbalimbali za ufugaji, kilimo na masuala mbalimbali ya kifursa katika masuala ya kilimo na ufugaji, kuanzia masoko, kuanzia uzalishaji wa samaki wenyewe, ufugaji wa mbuzi, kuku, kilimo cha ndizi, mananasi na vitu vingine. Karibu AJEFarms. Nami naye kuletea kipindi hiki naitwa Dr. Mdashiru Nuru Ibrahim, nikiwa na mwenzangu hapa anaweza kujitambulisha jina. Unaitwa nani?
Naitwa Gerald Paulo.
Tueleze kidogo kuhusiana na hichi kitu tafadhali.
Kitu hii ni kambale, ni samaki aina ya kambale.
Naweza kuniangalia? Angalia kabisa. Ndio.
Hao wanaweza ukawalisha kutumia pumba
Ndio.
zile laini kwa muda wa miezi 6 unavuna
Mnavuna akifika miezi anakula kwa miezi 6 anaweza kuvuna akiwa na kilo ngapi? Kadiria kama kilo ngapi?
kwenye kuanzia kilo 20, 30 kuendelea,
Kilo 20.
kutokana na matumizi yako.
Samaki mmoja kilo 20.
Samaki mmoja
Hiyo si kama mbuzi rafiki yangu.
anakuwa ni samaki kutokana na yale matunzo na ile lishe.
Aha. Na mabwawa aina gani yanatakiwa? Mabwawa yanatakiwa ichimbwe, labda iwekewe simenti ndani au mifuko, au ni bwawa la namna gani ambao unaweza kufugia?
Bwawe alitakiwa ukaweka simenti kwa sababu ukiweka simenti hawatapata lishe
Kwa wao wanakula nini zaidi kwenye, wanakula pumba hiyo pamoja na vitu gani vingine?
na udongo udongo mle.
Udongo udongo. Aha. Kwa hiyo inabidi bwawa lenyewe lisiwe na simenti wala makaratasi kwa sababu itabidi wazame kwenye tope. Kwa taarifa yako ndugu mtazamaji, samaki hawa aina ya kambale au wengine anaita mumi, wengine anaita majina yoyote yale, ukimkuta amenenepeana anaweza kufika hata kilo kama alivyosema kilo 20. Hapo unadhani wanaweza kuwa na umri gani? Hapo wana umri gani?
Hapa takuwa na miezi kama miwili,
Hapa tangu wametotolewa na miezi kama miwili.
miwili, sababu walikosa lishe, maji yalipungua kwenye nani,
Aha. Na walikosa lishe kwenye hiyo,
kwenye mazingira ya porini.
lakini kama wanalishwa vizuri chakula kama samaki ya miezi miwili anaweza kuwa na umri gani sasa?
Anaweza kuwa na umri wa kilo 3, kilo 2.
Anaweza kilo ngapi? Kilo 3 eh? Oh. Wow. Hapa nataka ni mnase mmoja ndugu mtazamaji ni kuonesha anavyofanana. Oh, fujo zake. Huyo ameruka. Ameruka huyo. Anateleza kama nini? Anateleza, nataka kuna sie mkubwa. Hawa walikuwa katika mazingira ambayo hawapati chakula cha kutosha, na endapo watawekwa kwenye mazingira ya kutosha wanaweza kufika, akiwa na miezi miwili anaweza kufika kilo 3. Sasa wana miezi miwili, ina maana kwa sababu kumshika kwenyewe ni kwa mbinde, kwa sababu anateleza sana. Unaona bana? Unamwona huyu samaki huyu mdogo sana bado. Naomba nimshike kwa, ukimshika vibaya na kuponyoka. Wapi tena mkono? Wala mwenye huyu samaki huyu hapa. Unamwona bana? Hapa mdomo wake ana mashavu huyo, unaona? Na mashavu vizuri tu kama, alafu unaona ana magamba, huyu samaki ana magamba. Unaona? Ana magamba, lakini uzuri wa samaki huyu wanasema wataalamu wanajua, wale ambao wamesomea masuala ya samaki yeye samaki huyu huweza kupumua kwa njia mbili. Anatumia mapezi, sio mapenzi, anatumia mapezi anatumia mapezi pia na mapafu. Ana mifumo miwili ya upumuaji. Kwa hiyo samaki huyu anaweza kaa hata akajificha ndani ya tope ya kipindi kile cha nini?
ukame, kama maji yamepungua katika ile bwawa, labda unamfuga kwenye bwawa na ikatokea, oh my goodness, karuka. Ikitokea kwamba maji yamepungua katika lile bwawa, si ndio? Anaweza kujificha kwenye tope muda mrefu sana bila kufa, kwa sababu akiwa kwenye maji anapumua kwa kutumia mapezi, si ndio? Anatumia mapezi au gills kwa wale ambao mnaweza kuelewa vizuri. Lakini pia akiwa nje ya maji kama hapa nilipomshika, anaweza kumweka nje akakata bila kufa, kwa tofauti na sato. Sato akiwa anatumia mapezi tu, hana mfumo wa mapafu, lakini huyu anatumia mifumo yote ya mapafu na mapezi. Ana njia mbili za upumuaji. Kwa hiyo anaweza kaa kwenye maji akapumua vizuri, lakini anaweza kaa nje ya maji na akaweza kupumua vizuri bila shida yoyote. Na samaki hawa uzuri wao wanaweza kuongezeka kilo nyingi sana kuliko sato, na ulaji wao, chakula chao ni nafuu sana, kwa sababu sato ili afikie kilo 3, kilo 5 atahitaji chakula cha muda mrefu zaidi na masharti makubwa zaidi ya kumtunza. Lakini samaki huyu unaona kama huyu tungekuwa tumeweka vifaranga wa sato, maana hawa ni vifaranga, wangekuwa wameweka vifaranga wa sato, tumeweka vifaranga wa sato wangekuwa tayari sasa hivi wamekufa. Lakini samaki huyu unaona anaweza kustahimili kukaa muda mrefu bila na hawezi kufa. Kwa hiyo haya ni machache kuhusiana na samaki na fursa zako kama mfugaji. Pengine unaweza ukawaza kufuga labda samaki na ukawaza kufuga kambale, na soko ni kubwa kwa sababu kuanzia kifaranga kama huyu, ukifaranga kama huyu anauza bei shilingi ngapi kama na
Wewe na shilingi 100 100 kila kamoja
naona. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba wewe unafuga hawa kwa sababu gharama yake ni ndogo, ukawa unauza wadogo wadogo. Kuna wakati anauzwa shilingi 100, kuna wakati mpaka shilingi 200. Na hawa wanatumika katika matumizi gani pengine? Kwa sasa hivi kama huyu nisipoenda kuwalea wafikishe kilo 20, naweza kuwatumia kwa ajili ya nini tena?
kwa ajili ya vyombo kupigia sangara
Kwa hiyo inakuwa kama chambo. Wale ambao hamjui chambo, chambo ni ina maana unaweka kwenye ndoano alafu unatega sangara, samaki ambaye ni mkubwa zaidi ya huyu.
kwenye ndoano.
Kwa hiyo ikitokea kama una swali pengine maoni, ndugu mtazamaji, au mawazo tofauti na vile ambavyo tumekwambia, unaweza comment chini ya video hii na sisi tutakujibu mara moja. Hii ni AJEFarms, mashamba yanayotembea. Usikose kusubscribe kwenye account ya YouTube, lakini pia unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Je, ungependa kupata vifaranga ili uweze kufuga? Je, ungependa kujua zaidi kuhusiana na ufugaji wa samaki na fursa zilizopo? Je, kuna kitu ambacho unakiona pengine namna gani ya kutengeneza mabwawa? Na je, uko wapi na ungetaka kufanya jambo fulani hapo? Na hawa ni samaki katika uangalizi kama nilivyosema, hauhitaji gharama kubwa. Kuna mambo mengine unajiuliza pengine, usikose kama namba hizo za simu, lakini pia unaweza comment chini ya video na sitafurahi sana kuwasiliana nawe, kuengage nawe. Karibu sana AJEFarms, mashamba yanayotembea. Mpaka wakati mwingine.